Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Swadakta kabisa mwanamchezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu nikaribishe kwa moyo mkunjufu, ikiwa ni siku nyingine tumeweza kupatana ndani ya chaneli hii. Kikubwa tu ni kuhakikisha una subscribe na unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka pando sehemu pekee ambapo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile habari zote za michezo kitaifa pamoja na kimataifa, lakini kubwa zaidi ni zile habari zote za michezo za kitaifa za hapa nyumbani. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi naoza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kwa kutazama habari inahusiana na kikosi cha Young Africans wenyewe wakiita timu ya wananchi, ambapo kwa siku ya jana walishindwa kutamba dhidi ya KMC, ambapo KMC wakiwa nyumbani waliweza kuwachabanga kikosi hichi cha Young Africans goli 1-0, goli lilofungwa dakika ya 62 ya mchezo na kufanya mchezo huo kumalizika kwa KMC kuibuka na pointi 3 muhimu mbele ya Young Africans. Sasa kwa siku ya leo vigongo 10 vya Yanga vinavyofuata ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga ambayo imecheza michezo 26 ndani ya Ligi Kuu Bara ipo nafasi ya tatu ikiwa na jumla ya pointi 50 mpaka hivi sasa. Hivi hapa ndo vigongo vyake ambavyo vinafuata sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo unaofuata ni ule dhidi ya Namungo, mchezo ambao utakaopigwa katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, ambapo utakuwa hapo mchezo wake unaofuata ambao utakuwa unapigwa siku ya Jumapili. Michezo nyingine inayofuata ya Yanga ni ule dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utakuwa unapigwa pale uwanja wa Jamhuri wakimalizana na JKT Tanzania. Mchezo wa tatu ni ule dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utakuwa unapigwa pale uwanja wa Taifa. Yanga dhidi ya Ndanda ya mchezo wote unatoka pale uwanja wa Taifa, wakati mchezo unaofuata ni Yanga watakuwepo nyumbani kwa kabili Singida United ambao walitoka kufungwa goli 8-0 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakimalizana na Singida United, Yanga atakuwa anakaribishwa na Kagera Sugar pale Kaitaba, wakati safari ikiishia hapo itaelekea pale Karume kumenyana na Biashara United. Mara baada ya kumalizana na Biashara United, Yanga atakuwa anashuka uwanjani kumenyana na Mwadui katika uwanja wa Taifa. Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga, mchezo ambao utakuwa unapigwa pale Jamhuri, wakati mchezo huo ukimalizika, safari itaelekea pale uwanja wa Samora kumenyana na Lipuli FC. Na hizi ndio mechi 10 za Yanga zinazofuata ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hiyo uliyosikia? Je, Yanga ataweza kuibuka na pointi 3 zote muhimu katika mechi zote 10? Cha kufanya tu ni kuendelea kubaki na sisi kupitia ndani ya chaneli hii, sehemu pekee ambapo tunakupa wewe kile kilicho bora. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni ni wapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Kikubwa tu ni kusi uendelee kubaki nasi. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye aliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unatusikiliza. Lakini kwa sasa hivi tu ni kuage nikwambie bye bye.